Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea mkoani Mwanza ambapo tuna taarifa ya watu 40 kuripotiwa kujeruhiwa katika mlipuko ambao chanzo chake hakijajulikana katika kiwanda cha kuyeyusha vyuma cha Nyakato Steel kilichopo jijini Mwanza. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ramadhan Ng'anzi amesema taarifa za awali zinasema kinu kimojawapo cha uzalishaji kililipuka wakati uzalishaji ukiendelea na kusababisha majeruhi ambao wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Kufuatia ajali ya mlipuko katika kiwanda cha Nyakato Steel Mills. Mlipuko umesababisha majeruhi zaidi ya 40 pale katika kiwanda cha uyeyushaji wa vyuma na kutengeneza nondo, au kwa Kiswahili tumezoea kusema kiwanda cha nondo. Kulitokea ajali ya mlipuko wakati uzalishaji wa nondo ukiendelea. Katika uchunguzi wa awali tumeambiwa kwamba katika eneo la uzalishaji kinu kimojawapo kimelipuka baada ya kitu ambacho hatujafahamu ni kitu gani kusababisha mlipuko huo. Vijana wetu wa upelelezi wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa RCO bado wako katika eneo la tukio ili kuweza kubaini hasa ni kitu gani kilichosababisha mlipuko katika kinu cha kuyeyushia vyuma pale Nyakato Steel Mills. Hapa tulipo tumekuja kuona majeruhi na daktari wa zamu ametuambia kwamba amepokea majeruhi zaidi ya majeruhi karibia 40, lakini kati yao majeruhi 6 wako serious ambao wote ni wanaume na mpaka sasa hivi hao wamelazwa na wale wengine wanaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo taarifa rasmi ya chanzo cha ajali tutaitoa hivi punde baada ya kukamilisha upelelezi ambapo vijana tumewachwa katika eneo la tukio. Kanuni ambazo zinaongoza tahadhari katika maeneo ya viwanda. Kwa hiyo mkaguzi wa viwanda au inspector wa viwanda huwa anaenda kwenye maeneo ya viwanda kuona kwamba regulations zote zimefuatwa. Na wenyewe pia ni miongoni mwa taasisi ambayo tumeikaribisha katika uchunguzi wetu kuona kwamba zile kanuni ambazo zinatoa tahadhari na usalama ndani ya viwanda kama zimefuatwa, ili tusije tukapata majeruhi wengine kama katika siku zijazo. Katika eneo la tukio tumeona baadhi ya maeneo katika jengo hilo yameharibika, ikiwemo vioo vya madirisha kufuatia mtikisiko mkubwa ambao umejitokeza hapo. Na katika ile production area yenyewe pia ilivyo inaelekea kwamba au tumeona eneo hilo limeharibika vibaya na yale material ambayo yalikuwa yameshazalishwa vile vile yameharibika. Kwa kuna uharibifu wa mali katika eneo la kiwanda karibia diameter ya mita tuseme hazipungui 10 kutoka pale katika kiwanda, katika eneo la tukio.
Tulipokea majeruhi kama 40 ambapo walikuja wengi wao walikuwa wanalalamika kwamba wanapata shida za kupumua, wengine walikuwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili, ambao walisema ni baada ya kupata mlipuko kwenye kiwanda ambacho walikuwa wanafanya kazi. Kati ya hao majeruhi 40 ambao tuliwapokea, baada ya kuwapitia haraka haraka, kama majeruhi 7 walikuwa wako katika hali mbaya. Yeah. Na kati ya hao 7, watatu walihitaji vipimo vya x-ray. Kuna mmoja, wawili walihitaji vipimo vya x-ray za miguu, mmoja alihitaji x-ray ya mkono kwa sababu alikuwa analalamika alianguka akaumia mkono bega la kulia. Na hao wengine ilikuwa ni miguu, mmoja wa kushoto, mwingine wa kulia. Ilikuwa kama saa 10 jioni.
Kwa jina naitwa Boniface Elisha. Katika nani maji alijua maji kuna manyaya zimepita kwenye maji. Sasa ile nyaya juu kipindi anamwaga huyo moto ziligusana juu na nini ikalipuka. Ilipolipuka sasa hapo tukakosa mwelekeo, ikawa giza tu humo ndani, yaani hakuna kuonana. Ndio ikawa nimepunguza sasa ya maji yanayomwaga chini, ndio ikawa nimekuta.